Naam, kutoka katika ukumbi wa mikutano wa Mlimani City, Chemba ya Biashara, Viwanda na Kilimo Tanzania ni sehemu muhimu ya tukio la kihistoria la uzinduzi wa taarifa ya maboresho ya mazingira ya biashara na uwekezaji nchini. Tukio hili maalum linafanyika hapa katika ukumbi wa Mlimani City likishuhudiwa na watu mbalimbali wakiwemo wadau wa maendeleo, wanadiplomasia pamoja na serikali na sekta binafsi. Kutoka katika sekta binafsi, Chemba ya Biashara imewakilishwa na mkurugenzi wa Chemba ya Biashara, Viwanda na Kilimo Tanzania, Bwana Oscar Kissanga, akiongoza jopo la wafanyabiashara ambao wanakuja kushuhudia uzinduzi huu. Utafanywa na Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Kassim Majaliwa, ambapo anatarajia kuzindua nyaraka mbalimbali zinazoonyesha maboresho na juhudi za serikali pamoja na sekta binafsi pamoja na wadau katika kuboresha mazingira ya biashara nchini. TCCIA kama mdau muhimu wa maendeleo na biashara anakuwa sehemu maalumu ya ushiriki wa tukio hili la kihistoria linaloangazia ni kwa namna gani serikali kwa kushirikiana na wadau imeweza kutekeleza kero mbalimbali ambazo zinaikumba na kuzuia maboresho ya biashara nchini.
Tarehe 27 Februari 2023, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, alitangaza uamuzi wa kuhamishia masuala ya uwekezaji kutoka iliyokuwa Wizara ya Uwekezaji, Viwanda na Biashara kuwa chini ya Ofisi ya Rais na kuniteua mimi kuwa Katibu Mkuu Ofisi ya Rais Uwekezaji. Pamoja na mambo mengine, nilipewa jukumu la kusimamia uanzishwaji wa Ofisi ya Rais Mipango na Uwekezaji pamoja na Tume ya Mipango. Mheshimiwa mgeni rasmi, kufuatia kukamilika kwa mapendekezo ya muundo wa ofisi tarehe 5 Julai 2023, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alifanya mabadiliko madogo ya wizara ikiwemo kuunda Ofisi ya Rais Mipango na Uwekezaji na kumteua Mheshimiwa Profesa Kitila Alexander Mkumbo kuwa Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais Mipango na Uwekezaji.
Ukiangalia bango la kwanza limeandikwa mpango wa kuboresha mazingira ya uwekezaji na biashara, na nikiangalia vizuri naona mpango mmojawapo ni pamoja na kujenga na kuweka sera nzuri na sheria ambazo hazibadiliki badiliki kama sehemu kubwa sana ya kuvutia kwa wawekezaji. Ukisoma tena kule nasema uwekezaji wenye tija kwa ongezeko la ajira nchini. Kwa kwenye huo mnyororo, Mheshimiwa Waziri Mkuu, sisi kama wadau wakubwa sana wa masuala haya mbalimbali ya uwekezaji tutafurahi zaidi masuala haya yakijengewa zaidi sera ambazo hazibadiliki badiliki, ili wawekezaji wetu waweze kuja kwa wingi katika mkoa wetu na katika nchi kwa ujumla ya Tanzania chini ya uongozi wa Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan.
It's a great honor to be here today with you to witness the launch of the impact assessment of the Blueprint Regulatory Reform, as well as four additional strategic documents important for the business environment and investment climate in Tanzania. The current environment for business reforms in Tanzania is favorable.
Nichukue nafasi hii kumshukuru sana Katibu Mkuu na watendaji wenzake wizarani kwa maandalizi mazuri sana ya shughuli hii. Mheshimiwa Waziri Mkuu, ulikuwa na Katibu Mkuu aina ya Tausi Kida, uwaziri wako ulikuwa mwepesi sana. Lakini tunakushukuru Mungu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kazi za msingi za Ofisi ya Rais Mipango na Uwekezaji zimeelezwa na Katibu Mkuu vizuri. Niseme tu kuwa katika kipindi cha mwaka mmoja uliopita tumetekeleza majukumu yetu vyema, na ninaweza kusema bila kigugumizi kuwa tumeweza kumthibitishia Mheshimiwa Rais kuwa uamuzi wake wa kuunda ofisi hii ulikuwa sahihi.
Mimi nimemfahamu Waziri wa Nchi Profesa Kitila Mkumbo kwa muda sasa, akiwa anafanya kazi kama waziri kwenye maeneo mbalimbali. Leo nimegundua akiwa jimboni ana sura tofauti. Hapa leo amegeuka kuwa MC. Kwanza kajipigia debe, neno Ubungo kalitaja mara 8.
Leo ametukutanisha hapa Mwenyezi Mungu kwenye hafla hii ya uzinduzi wa taarifa za maboresho ya mazingira ya biashara na uwekezaji, pia na nyenzo za usimamizi wa uwekezaji hapa nchini. Nampongeza sana Mheshimiwa Profesa Kitila Alexander Mkumbo, mbunge, waziri wa nchi Ofisi ya Rais, Mipango, Uwekezaji na Menejimenti, Pamoja na timu yake ya wizara kwa juhudi kubwa waliozifanya katika kuimarisha uwekezaji hapa nchini kwenye kipindi hiki cha mwaka mmoja wakiwa kwenye madaraka yao, majukumu yao. Ndugu washiriki na wageni waalikwa, kwa ujumla taarifa na nyenzo zilizozinduliwa leo zina umuhimu mkubwa katika kuimarisha mazingira ya biashara na uwekezaji hapa nchini, lakini pia zinatoa mwongozo kuboresha taratibu na kuongeza ufanisi. Nyenzo hizi zitasaidia katika kupima maendeleo yetu. Nyenzo hizi zitaonyesha changamoto tulizonazozipitia, lakini nyenzo hizi zinatoa mwelekeo sahihi wa uwekezaji na mazingira rafiki ya uwekezaji ambayo pia yenye ushindani. Taarifa na nyenzo hizi ambazo zinazotoka kuzinduliwa leo zitawezesha taifa kuvutia uwekezaji wengi zaidi na kuzalisha ajira na kufanikisha maendeleo ya kiuchumi kwa ujumla. Ndugu wawekezaji, wafanyabiashara na wageni waalikwa, niendelee kutumia nafasi hii kukumbusha na kusisitiza faida ya kila taarifa na nyenzo ambayo tutaendelea kuizindua muda mfupi ujao.
Asante, makofi. Tayari.
Kama ni mara ya kwanza unatufuatilia, usiache kusubscribe katika YouTube channel yetu inayokwenda kwa jina la TCCIA Business TV. Chemba ya Biashara, Viwanda na Kilimo Tanzania inapatikana katika social media zote za Facebook, Instagram na Twitter, na utatupata kwa jina la @TCCIA Official. Mpaka wakati mwingine, mimi ni Steven Lucas Ngalia, asante.